Na katibu mkuu wa elimu ya vyuo vya kiufundi Daktari Esther Muoria ametoa wito kwa vijana nchini kukumbatia kozi za kiufundi na kunoa ujuzi wao wa kiufundi katika sekta mbalimbali ili waweze kuwa na nafasi bora zaidi za kupata ajira humu nchini na ugenini.
Sherehe ya kuhitimu kwa mahafali wa chuo cha kiufundi cha North Eastern Province Polytechnic ilishamiri mbwembwe, vifijo na wosia, mahafala wakipata wosia wa kikazi kutoka kwa wageni waheshimiwa waliohudhuria sherehe hizo za kuhitimu. Kamishna wa kaunti ya Garissa Mahamad Mwabudzo aliwashauri vijana kunoa vyema ujuzi wao wa kiufundi ili kuwawezesha kuwa na nafasi nzuri katika pilikapilika za kutafuta kazi.
We're living in a global village. And the rate at which the skills are changing is so fast. So we need to perfect our skills. Once we finish with this graduation, you need to get online and understand what is it that you would require to add onto the skills that you have in order for you to feature prominently in the job market.
Mbunge wa Garissa mjini Mohamed Deko alisisitiza kuwa mahafala wa vyuo vya kiufundi wanafaa kuwa katika mstari wa mbele kupata kazi za mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu na hata kujiajiri wenyewe.
Today as we speak here, Garissa, we have about 440 housing units being constructed. And we are going to have another 800 housing units and another 1,000 at Garissa University hostels, all from the affordable housing. The people the government is expecting to do that job, to get experience, to get exposure, to do that job is these young graduates who are here with us today.
Katibu mkuu wa elimu ya kiufundi Daktari Esther Muoria pia alitoa wosia kwa mahafala kuwa macho ili waweze kupata kazi za humu nchini na pia za kigeni. Daktari Muoria alieleza haja ya vijana kuboresha ujuzi wao wa kiufundi ili kuwawezesha kufanya kazi safi katika nyanja mbalimbali.
CS Mutua brought some people from Qatar here to interview some people for job out there. They were interested in absolute skills. It is not just enough to be able to do wiring, but to do the wiring with finesse.
Muoria vile vile ametoa wito kwa Wakenya walio na ujuzi wa kiufundi kama vile jua kali kujiwasilisha katika vyuo vya kiufundi ili kutambuliwa kimasomaso.